Kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Na taarifa kubwa unaambiwa kwamba taarifa mpya kutoka Dar es Salaam Young Africans leo ni hii hapa. Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amesema katika kikosi chake kila mchezaji atakuwa na mchango wake, kwani timu yake haina mchezaji star. Haya yanadhiri mara baada ya kuweza kupoteza michezo miwili. Akizungumza katika mkutano wa wanahabari kuelekea mara baada ya kumaliza mchezo yake miwili ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal pamoja na waliocheza nao siku ile ya juzi dhidi ya MS Alger, ambapo amesema kwamba Ramovic amesema naamini mafanikio katika kazi yake yatatokana na mchango wa kila mchezaji na hivyo atahitaji kuona kila mmoja anatumia au anatumika kuhakikisha wanafikia malengo yaliyopangwa na viongozi ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Pia amesema Ramovic licha ya ubora wa kikosi chake, lakini anakwenda kucheza dhidi ya timu bora ambazo amekuwa akikutana nazo kwenye michuano mikubwa barani Afrika, kombe la klabu bingwa. Hivyo atahitaji wachezaji kuwa na nidhamu katika mchezo wowote ambao wataweza kukutana nayo. Anasema kwamba Yanga ni timu bora sana, lakini tunakwenda kucheza na timu ambazo ni bora. Tunahitaji tuwe makini sana, tunapaswa kuwa na utayari kiakili na kisaikolojia, kwani tunakwenda kwenye mechi ngumu sana. Hata hivyo, ninao furaha kubwa sana kuiongoza klabu kubwa yenye mafanikio katika mashindano makubwa barani Afrika. Hii ni mara yangu ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa. Ni jambo la kila la heri sana kwangu kushiriki mashindano haya makubwa nikiwa na timu kubwa kama vile Dar es Salaam Young Africa. Falsafa yangu kubwa ni nidhamu na kujituma. Napenda kuona mchezaji akicheza kama timu, haijalishi anatumia mfumo gani. Kama wachezaji wako hawana umoja, ni ngumu kupata matokeo. Kwenye timu yangu sina mchezaji mashuhuri star kuliko mwingine. Wachezaji wote nawapa haki sawa kwa kuzingatia juhudi zao kwenye uwanja wa mazoezi. Ili tushinde, lazima wachezaji wawe na umoja, kutambua ubora wa kila mchezaji, lakini jambo la muhimu kwangu ni namna gani mchezaji atatumia uwezo wake kuipa timu matokeo, alisema Ramovic. Kocha huyu ameendelea kusema kwamba anataka mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja mbalimbali ambavyo watakuwa wakicheza michezo yao, kwani wao ndio sehemu ya mafanikio ya timu yao katika michezo yao ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu. Mashabiki ni sehemu ya timu yangu na mara zote nimekuwa rafiki wao. Kwa bahati mbaya nimekuja kwenye klabu yenye mashabiki bora, naamini kesho yangu itakuwa nyingi. Ninawakaribisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waendelee kutusupport katika viwanja mbalimbali. Mashabiki wananiita German Machine, lakini mimi ukiniuliza ningependa kuitwa nani Tanzania, na furahia na watu wa hapa kuhakikisha klabu inapata mafanikio, alisema Ramovic. Alisema kwamba